Naam, moja kwa moja katika sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ningependa tuangazie. Tabia yenyewe ni ipi? Naam, ushaiona watu ambao tabia yao they are so quick to judge. They are so quick, tuko na haraka tu ya kutaka kujudge na kwa judge wengine. Maana kuna mtu alitenda kitu fulani na alitenda kosa, ni sawa. Lakini wewe basi ni kushindilia tu hapo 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 hapo, ni kama wataka kuamplify hilo kosa likuwe kubwa zaidi ya vile lilivyo. Of course najua hakuna dhambi kubwa na ndogo, lakini inashangaza zaidi, ni kama kusherehekea kile mtu pahali mtu amefail, mtu ambaye amefanya kitu ambacho amefanya makosa fulani, lakini ni kama washerehekea makosa yule mtu mwingine. Kwa mfano, mtu amefika mahali ameteleza kidogo, na si kidogo, ameteleza sana, amefika mahali basi amejipata ametenda dhambi ya usherati na baadaye ni mjamzito. Unajua ukiwa ujauzito haufichiki. Ni kama kikohozi tu, huwezi ficha. Kwa hivyo kwa sababu ametenda hiyo dhambi, kazi yako sasa wewe unabakia pale. Ai, ai, ai. So and so, huyo watu wanajidaingi wameokoka. Hakuna. Angalia kama huyu, angalia vile yako. Sasa kazi yako tu ni kuamplify, kuongea kuhusu stories za wenyewe. Unaongea, unaongea. Na si kwamba you are providing a solution to it. No, kazi yako ni kuongea, na ni kama unachekelea, na ni kama una amplify, ni kama unafurahia. Unasema unajua mchungaji fulani, mchungaji anajifanyanga, angalia huyu amefanya hivi. Sasa is it amplifying or what? Ni tabia chwara sana. Na imagine nyakati zile za Daudi. Baada ya Daudi kutenda kila alichotenda, akaua mume wenyewe kwa sababu na kadhalika. Najua unajua hii hadithi, sitaingia ndani kwa sababu ya muda. Na baada ya kutenda hayo yote, akaenda akamlilia Mungu, yakatokea yale yalitokea. Lakini baadaye unasikia Mungu anasema, a man after my own heart. Yaani wewe bado unamhukumu huko, unasema Daudi unajua huyu aliiba mke wenyewe, huyo huyu aliua mzee wenyewe, huyu hivi na hivi. Unaendelea kuhukumu huku na Mungu anasema a man after my own heart. Ni watu wangapi ambao tunaendelea kuhukumu na kuongea vibaya kwa uso, kumbe walishasamehewa na Mungu na maisha yanaendelea. We ni tabia chwara, waacha na wengine. Saa hizi unaongea wengine, ya kwako umesahau. Maana we mwenyewe si malaika, kuna mambo unayatenda tu. Na ndiposa basi unapata wengi wanatofautiana, wanapigana na kuvurugana bure. Kumbe mtu anaangalia makosa mwingine, hata kwa ndoa anaangalia makosa mwenzake, haoni ya kwake mwenyewe. Kwa hivyo kwako wewe ambaye una tabia kuangalia tu mwingine na kumkosoa na kuongea na kuamplify makosa aliyofanya, hiyo ni tabia chwara. Maana pia ikifanyika kwako, ifanyike kwako. Unajua, nakumbuka kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, wewe ambao unaongea vibaya kuhusu uimbaji, unaongea vibaya kuhusu uhubiri, Mungu naye akupe hicho kipawa, ndio watu waongee kuhusu hivyo, ndio usikie, maana malipo ni papa hapa duniani. Tabia chwara tuachane nayo. Anyway, wacha tu, wacha kuongea na kukashifu wengine na kujudge, kujiona wewe ndio unajua. Sisemi kwamba tusikosoane, ni vizuri kukosoana kwa upendo, out of love, lakini tusije tukakashifu wengine na kuwajudge na kuona ni kana kwamba hawafai. No, hiyo ni tabia chwara, na tabia chwara tuachane nayo. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo.
Hosana Macheo.
Naam, nashukuru sana kwa wewe ambaye basi umekuwa pamoja nami kwenye sehemu hii ya Vijimambo. Na kama una hiyo tabia, kuna mtu tu nafikiria, kuna mtu tu bado unamwaccuse sahi, you are pointing a finger at him or her, kumbe alishalilia Mungu akasamehewa na ako sawa, mweupe kama pamba. Mungu akisamea anasamea na anasahau. Bado unamwaccuse na alishamalizana na haya. Hai. Kwa hiyo popote pale ulipo, hakikisha kwamba wachana mambo ya kujaji ovyo ovyo. Tujue ukweli, tuwe na moyo wa huruma, au sio? Ndio tukosoane, mtu akikosea mkosoe kwa upendo, itakuwa vema zaidi. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click to your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa kando kuna notification bell, kaalama ka kengele hivi, click tu pale, na bila shaka utakuwa moja kwa moja usha subscribe. Utakuwa basi tukienda live ama tukiupload chochote unakuwa notified. Nimesema njia ni hizi, una click kwa neno subscribe ambayo iko hapa chini, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, na baada pale Basi weka comment yako hapa chini, nijuze unatizama ukiwa wapi na kadhalika, nijuze pale tunapozidi kwa pamoja. Na kando na hayo, make sure umecopy the link and share, weka comment yako pale, semezana nami pale, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, andika, click kwa neno subscribe, alafu click kwa thumbs up, na Mungu akutende wema. Ni kwenye Vijimambo, Tabia Chwara, tuachane nayo, au sio? Bye bye.